It's Wednesday, ladies and gentlemen. We hope you are strong and blessed of our Woman Crush Wednesday for the week. Jokate Mwegelo. Jokate is Tanzania entrepreneur, actress, host, fashion model and singer. But born in Washington DC nchini Marekani, ambapo wazazi wake kuwa huko wakiwa wanafanya kazi. Thereafter back in Dar es Salaam, Tanzania, yani 255. Mwaka 2006 alishiriki shindano la Miss Tanzania na kuwa mshindi namba 2, lakini kabla ya hapo Jokate alishiriki shindano la Miss Kurasini mwaka 2006 na alishinda na hivyo kumpa tiketi ya kushiriki Miss Tanzania mwaka huo ambapo alishinda na kuwa mshindi wa pili. More after mwaka 2007 aliingia rasmi kwenye uigizaji. For the first time alionekana kwenye movie ya Fake Pastor. Aliigiza na legendari maarufu anayejulikana kwa jina la Vincent Kigosi almaarufu kama Ray. Alifanikiwa kuigiza movie nyingi sana, ikiwemo movie ya Chuma ambayo ilitoka mwaka 2010 ambayo ilikuwa inaelezea kuhusu ugonjwa wa malaria, na hii ndio ilimpatia tuzo ya Tanzania International Film Festival, yaani ZIFF at the Best Actress of the Year, yani 2011. Pia kumpatia nomination ya Pan Africa Actress for the Year kwenye tuzo za Nigeria International Award mwaka 2012. Na katika upande wa muziki Jokate ametengeneza ngoma na wasanii mbalimbali, yaani ndani na nje ya Tanzania, like Sipwa, AY, Ice Prince kutoka Nigeria, ambaye alimshirikisha katika ngoma yake ilijulikana nyimbo ya Leo, ambayo ni kati ya ngoma zilizowahi kufanya poa sana na kumkaribisha katika game la Bongo Flava. Apart from that, Jokate alihost event mbalimbali ikiwemo Kilimanjaro Tanzania Music Award ambayo ilifanikiwa kutoka mwaka 2010, 2013 pamoja na mwaka 2014, pamoja na tuzo kubwa nchini South Africa za Channel O mwaka 2011, pamoja na vitu vingine vingi sana. Above of all, Jokate aka Kidoti alitambua umuhimu wake katika jamii na akaamua kuanzisha brand yake ya Kidoti iliyojulikana kama Kidoti Lovely Company. Ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu mbalimbali za urembo ambazo ilibeba urembo mbalimbali kama rasta, weaving mbalimbali za Kidoti. But also kuishia hapo, alifanikiwa kutoa slippers, school bag and other fashion accessory. Baadaye kupitia kampuni ya Kidoti iliweza kuzindua B Kidoti Company, na hii ilikuwa maalum kwa wanafunzi kwa ajili ya kumotivation wanafunzi na kuwasaidia katika nyanja tofauti tofauti. Lakini watu wengi wanajiuliza jina la Kidoti limetokana wapi? Nataka nikujuze sasa. Jina la Kidoti ni alama nyeusi inayopatikana juu ya mdomo wake, na ili jina lilianza tu kama utani, baadaye aliamua kutumia na kulifanya kama brand, na alitumia pia katika bidhaa zake za urembo pamoja na nguo. Jokate alitambulika kama msichana aliyekuwa smart, confidential, mwenye vision kubwa na kuweza kuimprove kupitia kazi zake nyingi ambazo aliweza kuzifanya na pia inspiration kwa vijana wengi. As you see, there is the most people having vision to be like her. In 2017, Jokate aliweza kutaja katika jarida kubwa la Forbes nchini Tanzania na kuwa ni miongoni mwa wajasiriamali 30 wakubwa wanaofanya vizuri kwenye umri chini ya miaka 30. Jokate also ni mtu ambaye anasupport vijana wengi sana wanatamani kuja kuwa watu fulani, na pia ni mtu mwenye kutoa misaada kwenye vyuo, mashule na vituo mbalimbali, and that is inspiration to the society. And for that Woman Crush Wednesday ya MSG TV tunapenda kutoa pongezi na shukrani kwa Jokate na the whole Kidoti Brand Company. Tunatambua mchango wake kwenye jamii na tunaiheshimu sana. Tunategemea vingi sana kutoka kwenye Kidoti Company. And current ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe na role model kwa watu wengi sana, especially kwa vijana wa kike, na pia wanaweza kuprove kwa chochote kinaweza kikawa, na kukiwa na nia unaweza kuhitaji kufanikiwa kile unachokihitaji katika maisha yako. Lakini kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii bila kukata tamaa. And that is our Woman Crush Wednesday for the week, Jokate Mwegelo. Thank you for watching MSG TV. Bye bye. My name is Violet 23.